Hoja hiyo ya kukumbuka silaha yaani bunduki walizokuwa walishaziidhinisha zinunuliwe na fedha ilishatoka imeibuka kwenye baraza la robo ya tatu lililoketi katika ukumbi wa halmashauri mjini Ushirombo.
Mimi ninachosikitika ni kitu kimoja, kwamba silaha tulishakaagiza tangia 2018 lakini mpaka leo hatujaletewa, lakini tayari tumeshalipia. Tunakuwa tunajiuliza shida ni nini, lakini ukiangalia hapa sasa hivi watu wa maliasili hawana silaha kabisa. Ina maana wanapoenda porini kule wanakosa namna ya hata tu ile ya kujihifadhi na nini na silaha. Hata kama wakikutana na mnyama mkali hawana uwezo wa kujikinga. Kwa sisi, mimi nilikuwa ninaomba sasa kupitia kikao hiki cha leo, basi kiongozi anayehusika iwe ni ngazi ya mkoa, basi zile silaha kwa sababu tayari tulishanunua, basi watuletee.
Tumeweza kununua bunduki kwa ajili ya kuwakabidhi watu wa maliasili ili waweze kukabiliana na hili wimbi. Na bunduki hizi zimekaa muda mrefu. Sasa kwa baraza ambao tumekaa leo, tumeiagiza halmashauri iweze kuweka namna ya kuweza kuzikabidhi kwa idara ya wanyamapori hizo silaha na wafanye haraka ili hili wimbi tuweze kuondokana nalo. Asante sana.
Katika hoja hiyo, baraza hilo likaazimia ifikapo kikao kingine madiwani wawe wameona bunduki hizo ambazo zitawasaidia idara ya maliasili kukabiliana na changamoto za ulinzi, kama anavyoelezea Yusufu Mohamed Yusufu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya.
Kwa hiyo tumeona hiyo wanataka kuua tu kwamba mnyama fulani ambaye alikuwa ameenda kuparamia fisi maeneo ya watu, kujaribu kufyatua risasi imeng'ang'ania chemba. Kwa hiyo inaonyesha kwamba risasi nani silaha zile zimeshachoka. Kwa hiyo ni vizuri tu tukaamua sasa kikao kijacho, waheshimiwa, kwa sababu imekuwa swala la muda mrefu, waweze kupata taarifa ya silaha zao kwamba zimekabidhiwa katika halmashauri yetu.
Mkuu wa idara ya maliasili wilayani Gervas Magashi na mkurugenzi wa halmashauri ya Bukombe Rutengano Mwarwiba wamepata nafasi ya kutoa ufafanuzi kuhusu swala hilo la ununuzi wa bunduki.
Kwa level ile ambayo kama halmashauri tulishamaliza, na kinachotakiwa ni kupata tu kibali cha kwenda kuchukua, sio kununua. Naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo tumepeleka kwa RPC, sasa tumepeleka kwenye kamati ya usalama hapa, imeshapeleka kwa RPC kama alivyoeleza, ameeleza ndugu mkuu wa idara ya maliasili ambaye bahati nzuri amesema alikuwa mjumbe siku ya kikao. Kwa kweli tunapata changamoto hawa wahifadhi wetu, ukiangalia hasa wanaokwenda porini hata hapa sasa hivi zile silaha zao, wenzetu wa jeshi la polisi wametushauri kwamba kwanza ni hatarishi. Kwa mfano moja wameshai suggest isitumike, na hata hiyo moja kwa maelezo yao wamesema tu kwa sababu ilikuwa serikali, lakini haziko katika hali nzuri. Kwa hiyo wala sio kwamba tu tuna silaha duni, kwa hali iliyopo sasa hivi ni kama hatuna silaha. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasisitiza kwamba tunaomba tu msaada wa kuzifuatilia kwa nguvu zaidi na kutoa kipaumbele ili tuweze kusaidiwa.
Makunga Peter Makunga, Bukombe, Geita.